Ebana, moja ya tukio ambalo limetrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni video ya CCTV kamera ambayo ilikuwa ikimwonyesha kijana mmoja akipigana na kijana mwingine, na mwisho wa siku kijana huyo akatoa silaha kwa maana ya bastola na akawa akimtishia na kumpiga na kitako cha bastola. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, watu wameweza kufukunywa picha sehemu mbalimbali za kijana huyo na mwisho wa siku wameweza kumpata kijana huyu, ambapo katika mtandao wa X mwanadada ambaye anajiita Hilda Newton yeye ameposti picha yake na kuandika hivi: huyu ndio Derrick ambaye kampiga mkaka wa watu klabu na kumtishia bastola. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika mwanadada huyu Hilda Newton. Na wakili au mwanasheria nguli kweli kweli hapa nchini Tanzania aitwaye Peter Kibatala katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti video hii ambayo inatisha kweli kweli na kuandika maneno haya: Dear victim in this video please contact me, akimaanisha kwamba mtu ama mlengwa ambaye amefanyiwa kitendo hicho katika video hii inabidi amtafute. Akaendelea kusema kuwa this fool think they are free paid for by us ride over them impunity. Please contact me, let us kick something a doubt. Police Tanzania will do lots about oh will they? Mwisho wa kunukuu. Hapa akimaanisha ya kwamba mlengwa katika video hii amtafute na waweze kufungua mashtaka ili huyu mtu ambaye amefanya kitendo hiki aweze kushughulikiwa kisheria na kulipa faini kutokana na kile ambacho yeye amemtendea mwenzake. Mtazamaji wa Bongo Super Media, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na inasemekana ya kwamba jamaa huyu aitwaye Derrick anafanya kazi TRA, lakini pia inasemekana ni usalama. Lakini pia ugomvi umesababishwa na mwanamke, kwa maana mwanamke ndiyo sosi ya ugomvi wao. Maoni yako ni muhimu sana. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.